Kwa jina langu naitwa Josephat Joseph Kiamwangire, mkazi wa mtaa Rwazi, kata Kaororo na manispaa ya Bukoba, ambaye ni katibu wa wananchi wenye malalamiko waliotwaliwa ardhi yao na kuihusisha kwenye mradi wa upimaji viwanja 5,000 na manispaa ya Bukoba. Ilikuwa mwaka 2011. Nilipoenda pale kwenye data sheet nikakuta eneo langu limeandikwa 0.3 ya eka, kwa maana hata na nusu eka haijatimia. Kwa kweli kwa kila yeyote aliyetwaliwa ardhi analalamika. Maeneo yaliyopimwa ni katika manispaa ya Bukoba ni kata 7: kata Kaororo, kata Buhembe, kata Nyanga, kata Nshambya, kata Ijuganyondo, kata Kagondo na kata Kashai. Mimi naiambia serikali isipoangalia viongozi wachache wenye tamaa na ubinafsi kwa kuwanyonga wananchi, sasa amani itatoweka, na ndio sasa lilikuwa lengo letu. Kwa hiyo mimi naiambia serikali kwamba izingatie utawala wa sheria na utawala bora, na kila mwananchi atendewe haki yake.
Nyumba haijalipwa bado, na walisema kwamba nyumba iliyo barabarani inabidi ilipwe. Sasa hawataki kulipa, tunalala nje na watoto kama hawa, watoto 9.
Hatuna pakulima, hatuna chakula, yani tumehemwa tu, tunashangaa.
Sina nyumba, imebomoka, nalala kwenye mwembe. Sina shamba, mananasi yote wameng'oa watu.
Watoto wangu ninapata na tabu, kuna chakula inanibomokea, nipo hivi hivi.
Kweli sisi wananchi wa Tangira na Mji Mwema tupo taabani. Tupo taabani kwa sababu ahadi za serikali hazitekelezeki, zimekuwa ni ahadi za muda mrefu.